Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo inshallah tutazungumza kuhusu stress. Mwanzo nitaanza na swali. Yuko mtu hapa hana stress? Ainue mkono. Hata mmoja mmoja tu hakuna.
Hujui maana stress ni nini, mwanzo uanze hapo.
Stress ni dhiki za moyo, za maisha. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hana stress hapa? Vipi? Kila mtu anazo. Subhanallah. Kweli stress kwa jina lingine yaitwa life's greatest equalizer. Maanake kama kuna kitu kinafanya binadamu wote wawe sawa ni stress. Kila nchi, wafalme, watu wa kawaida, matajiri, maskini, kila kabila, kila mtu anayo stress. Hakuna hata mtu mmoja aweza akasema hana stress. 80%, maanake katika watu 180, 80% zile symptoms zote watu wakienda hospitali, daktari anazozitibu zile wagonjwa wanazo kwenda kumwambia daktari wako nazo, 80% zinatokamana na stress. Na hizi symptoms za stress ndio zasababisha migonjwa kama vile pressure, sukari, cancer, migonjwa ya moyo, migonjwa ya bongo kama vile depression. Tuangalie ile bongo yafanya kazi vipi. Kawaida hapa tumeketi, tuko sote tuko cool, calm, composed. Tukiwa state hino, kuna part ya bongo hapa ndani kwenye part hino ndo ina control ile organization, planning, memory, kila kitu, ile kupanga, kufikiria, kukumbuka, kila kitu ndio iko plan inatengezwa hapo, ndo ina control. Na hiyo area inaitwa prefrontal cortex. Quran imeitaja hiyo area katika Suratul Alaq. Kuna mtu alikuwa akimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa astop ama tutamshika, tutamburuta kwa hiyo part. Kiarabu inaitwa nasuya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, alafu anasema nasiyatin kadhibatin khatiya, hino nasia yenye urongo na yenye madhambi. Okay, Qurani inatuonesha kama ile part ndio ina control vile mtu anavyofanya mambo yake. Kawaida kama mtu hatuna stress, ile part ndio ina control prefrontal cortex. Lakini tukiwa na stress, kuna part nyingine ya bongo inaitwa amygdala. Hiyo amygdala ni ndogo size ya inolozi almond, na hiyo iko katikati ya mashikio ndani, hatuwezi tukaishika. Na hiyo iko part ya inaitwa limbic system, system ya bongo ambayo ina control hizi emotions na vitu vingine. Sasa leo tuzungumze about zile stress, aina ya stress. Tazungumza aina tatu. Kuna acute, ile ya muda kidogo tu, kwa jina lingine inaitwa fight or flight, nipigane ama nikimbie. Ya aina ya pili yaitwa chronic, ni ya muda mwingi. Na aina ya tatu inaitwa delayed response to stress. Ile stress inakuja lakini ile consequences zake unazisikia baadaye. Katika ile aina ya kwanza, acute short-lived stress, ile fight or flight, nitawapa mfano.
Unapeleka gari, watoto wanacheza mpira, mara mpira unapigwa unakwenda barabarani, mtoto mbio anadakia na wewe unakuja mbio. Kwa hivyo unaanza kubabaika, unakwenda kushoto kulia, kushoto kulia, hujui mgonge mtoto. Usipomgonga mtoto ukienda hivi utakwenda kugonga gari la watu ama gari ingie kwenye shimo. Sasa hiyo ndio inaitwa fight or flight. Au uko kwenye kichaka unaona simba, pia unakimbia, ile pia mwili umejipanga, inatokea ino fight or flight. Sasa katika ino fight or flight kitu gani chatokea? Kitu cha kwanza, damu katika mwili inaanza kutoka kwenye organs inaanza kwenda kwenye muscles, maana inatayarisha mwili kupigana ama kukimbia. Roho inaanza kupiga mbio, macho yanaanza kukoboka, pia unaanza kutoka jasho, muscles zinaanza kuwa tense, na pia oxygen inazidi ndani ya mapafu. Yote ino ina prepare mwili kupigana ama kukimbia. Lakini ile danger ikishamalizika, mfano umepiga break, unaanza unasema oh, imetokea nini? Alhamdulillah, mtoto anakimbia, hakuna kitu. Sasa ile danger ikishaondoka, mwili unarudi kawaida. Pia kama ule simba umeshakimbia, ukishamkimbia basi unakwenda unapumzika, unaanza kuhema. Stress hino ni nzuri, ino short lived, fight or flight ni kidogo. Hino ni stress nzuri kwa sababu inaonesha kwa mwili unafanya kazi kisawasawa. Stress ndogo pia inaweza kuwa kama kufunga vile, saumu, mazoezi, exercise pia ni stress nzuri. Sasa ile stress ya pili inaitwa chronic, ile ya muda mwingi. Sasa stress hiyo ni stress mbaya, na stress hino chronic inasababisha, inaleta shida za kulala, wasiwasi mwingi, maumivu katika mabega, maumivu katika back, kichwa kuuma, headaches, heartburn, hata zile nguvu za kihisia, zile sex drive zinapungua, nguvu za kiume zinapungua, na pia zinaleta problem ya mabongo, mental health issues. Sasa aina ya tatu ya stress inaitwa delayed reaction to stress, na hino inaweza kutokamana na zote zile mbili, ile acute, ile kidogo, ama chronic. Mfano, mtu amekwenda kwa daktari, amepimwa, ameambiwa uko na ugonjwa mbaya. Mtu anajikaza, yuko resilient, anapigana, anatumia dawa zake, alhamdulillah, anapoa. Sasa ile siku akienda kwa daktari, ile akiambiwa mara kwanza, alhamdulillah, sasa ugonjwa wako umepoa, yule mtu anaanza kulia mara nyingi. Sasa sisi twajiuliza, vipi wamepawa good news, mbona analia? Lakini wakati ule huwa zile psychological defenses zinashuka, na pale ndo zile emotions zako, zile hisia zako za kisawa ndio zinajitokeza. Pia mfano wa pili, COVID ilipokuja, watu walikuwa wakipigana na COVID. Baada ya COVID sasa tuangalie ilitokea nini. Magazeti, international media zilikuwa zikitudanganya sana, zikisema oh, baada ya COVID watu washadunga ma vaccination, kila kitu itakuwa sawa, watu watarudi, watakuwa na furaha, lakini ni urongo. Baada ya COVID tunaona ndo zimetoka problems nyingi hizi, ma stress, shida za watu kulala, shida za afya.
Hiyo pia ni delayed stress reaction. Na bongo ni kama ile gari ile automatic, ina accelerator na ina brake, na pia ina engine yake. So ile engine ya bongo inaitwa autonomic nervous system, na hiyo ikitokea stress, ile engine ndo inafanya ile gari accelerator inakanyaga, ndo gari inakwenda mbio. Na hiyo ni kitu kizuri, sio kila gari ukienda mbio ndo unakimbia danger. Naweza kukimbia ile stress, kukimbia ile danger. Lakini sasa shida, 24 hours kila siku mabongo yetu tuko kwenye ino mode ya fight or flight. Na wale simba tulikuwa tunaona kwenye vichaka hatuwakimbii sasa, hatuwezi kuwakimbia kwa sababu wale simba sasa wako ndani ya vichwa vyetu na wanakuja kwa njia kama kuogopa, ile kufikiria shida za maisha, shida za uchumi, mandoa, shida zile relationships, ndugu, familia wanateta, shida za kiafya, mashida kazini, maboss kazini matoxic kweli kweli, wanasumbua watu na huwezi ukawakimbia. So kwa hivyo kila wakati uko kwenye ile mode ya fight or flight, fight or flight. Na kila stress ikiendelea, ile fight or flight, kila ukiwa na stress mwilini, mwili unatoa zile hormones zinaitwa kama cortisol ama adrenaline. Na hizi zikitoka kwa wingi zinaleta madhara, zina kama zinarusha mabomu ndani ya mwili, na kila zikiendelea zinaleta migonjwa. Kwa hivyo kila zile hormones zikiwa nyingi, migonjwa pia una chance kubwa ya kupata migonjwa, kwa sababu ile gari unairev inakwenda tu. Lakini sasa ino autonomic nervous system, ile gari pia iko na brake, na brake hiyo inaitwa vagus nerve, ni mshipa unaitwa vagus. Tofauti uno mshipa vagus hino, na pia kuna Vegas, mji mwingine Amerika. Huo mji unajulikana kwa mambo ya makasino na mabaya yote, na kuna msemo unasema, "What happens in Vegas stays in Vegas." Lakini Vegas hino mshipa ni tofauti na ile Vegas. What happens in this Vegas does not stay here. Kwa hivyo ino nerve inaanza kwenye kichwa, inakwenda kwenye organs zote za mwili, na ino kazi yake ni kwenda kufanya opposite ya ile fight and or flight. Ile fight or flight nafanya kila kitu iko juu, pressure kupanda, sukari kupanda, roho kwenda mbio. Lakini hino ni vagus ni tofauti, ina cool, inafanya kila kitu ina slow down. Fight or flight ni survival mode, ni kama uko kwenye survival mode. Sasa kitu chochote kitatokea, na kazi ya ino vagus nerve inakutoa kwenye ile survival mode, inakurudisha kwenye ile mode ya kawaida ya cool and calm. Lakini shida yetu kubwa ni sisi hatuikanyagi ile brake inavyotakiwana. Hiyo ndo shida, ndio kwa sababu stress zimejaa. Ingelikuwa twakanyaga vile inavyotakiwana consistently, tungelikuwa tuna control hizi stress. Sasa tutaangalia vipi tunaweza kucontrol stress. Kama tunavyosema, stress kitu kikubwa, tunataka lile bongo kulipiga break, kuli calm down. Tukishali calm down lile bongo, stress zitapungua.
Takupa mfano kitu chengine ambao sana sana chatuletea stress, hizi simu, mobile phones. Utafiti umeonesha kila mtu kwa siku anatumia smartphone yake at least masaa 3 mpaka masaa 6, na kila mtu dakika 15 baada ya kuinuka anaangalia simu yake, na ile simu pia inafanya bongo kwenda mbio. So vitu kama hivi ndio lazima tuvizingatie, si kila wakati simu, simu, simu. Na katika ku deal na stress, kutibu stress, kitu cha kwanza muhimu lazima tu identify stress. Tutai identify vipi? Vipi tutajua sasa stress inakuja? Kuna msemo kizungu unasema canary in a coal mine. Canary ni yule ndege, nafikiri Kiswahili anaitwa chiriku, na coal mine ni yale madini pale wanapochimba makaa. Sasa watu wanaofanya kazi kwenye hizi madini, hizi coal mine, walikuwa wakienda na hawa canary wakifanya kazi masaa mingi. So akimtoa yule chiriku wao, yule canary, so akimweka pale, sasa yule chiriku anaimba, anaimba, wale wanafanya kazi masaa mingi, chiriku anaimba. Yule chiriku akistop kuimba, wanajua hiyo ni signal kuwa hewa imeharibika, kwa sababu ile chiriku, ile air ikiwa polluted haimbi. So wale akishaona chiriku amestop kuimba, wanatoka, wanakwenda zao, wanakwenda kwenye madini mengine. Na sote sisi tumeumbwa tuko nayo hiyo canary in a coal mine, ni kuzitafuta tu kabla ile stress kuanza. Kila mtu ako na dalili tofauti. Wengine wataanza kusikia roho yenda mbio, wengine wataanza kusikia kichwa cha wauma, wengine wataanza kuona mwili wao unaanza kuwa tense, wanajiona macho yanakoboka wenyewe. Kwa hivyo watu wakianza kupata hizi dalili wajue stress sasa ni nyingi, waangalie namna ya kupigana nayo. Na kitu cha pili, sisi sana tuna tabia ya kujilaumu, kujitukana, kujiambia mambo mabaya, kujiambia sisi mafailure, sisi hivi. Hiyo ni kitu kibaya sana na inachangia katika stress na migonjwa. Kuna utafiti ulifanywa Japan na profesa mmoja miaka nyuma. Alitoa kontena mbili za maji. Kontena moja wakaanza kama kuikejeli, kuambia we huna maana, maji haya hayana maana, failure, kuambia maneno yote mabaya. Na kontena pili ya maji wakaanza kuiambia maneno mazuri, we uko sawa, I'm proud of you, maji haya hivi mazuri. Alafu wakatoa hizo kontena mbili zote wakazitia kwenye freezer, wakangoja maji yashike barafu. Wakayatoa baada ya masaa, wakaangalia zote zile kontena kwenye microscope. Yale maji, ile kontena ya maji walikuwa wakizungumza nao vibaya, wakaona ile barafu zile vile ilivyomea, imemea, imeform ile kiholela holela, haiko uniform, iko vibaya. Lakini ile container walikuwa wakizungumza nao vizuri, wakaona kwa imeform iko vizuri, pattern zake ziko beautiful. Kwa hivyo watu hawate tabia hizi kujilaumu, kujitukana, kujiambia failure. Hiyo ni kitu muhimu. Na kitu cha tatu, kitu ambacho tunacho wenyewe, wazungu wanasema meditation, lakini sisi hatuhitaji meditation. Sisi tunahitaji concentration katika swala.
Tukiconcentrate kwenye swala zetu, na wahakikishia stress zitapungua. Watu wataka wawe present. Ile kuconcentrate kwenye swala mara 5 kwa siku, una take a break, bongo unalipumzisha na you are in the present. Hizo zote zinapigana na stress vizuri. Lakini sisi time ya swala ndio twatakufikiri, sio? Leo Messi atafunga goli ngapi? Cristiano atavaa viatu gani? Leo baada hapa nitakwenda wapi? Tujaribu tu concentrate kwenye swala, tutaona zile levels za stress zitabadilika. Na pia Qur'ani, subhanallah, Qur'ani ukisoma kwa vizuri, ile tajwid imeonekana zile vile kupronounce ile Qur'ani kwa kisasa, pia zina stimulate parts za bongo ambao zinateremsha pressure, zinateremsha stress, vitu kama hivyo tu, vitu simple ambavyo wenyewe twaweza kufanya, tutaona changes. Muhimu pia time management, watu iwe wakati wao wanaotumia kwa uzuri, si watu walale paka masaa 4, vitu kama hivyo. Watu waamke mapema, wataona mabadiliko. Alfajiri watu waamke, wataona mabadiliko. Na ile pia exercise, mazoezi, mazoezi muhimu, watu watembee, manake ukitembea pia unajifundisha ile kubreathe vizuri. Sisi shida kubwa watu hawajui kubreathe, unavuta pumzi lakini manake you have to take zile deep breath. Manake tukivuta pumzi vile inavyotakiwana, stress zitapungua. Na watu wawe na effective problem solving mechanism. Watu shida waangalie wazi solve katika njia nzuri, si kitu kidogo wewe atakupigana, kitu kidogo atakakutukanana. Watu lazima wawe na subra. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allaha ma'as sabirin, na kweni na subra, taona mambo mingi yatabadilika, hata vile tunavyo deal na watu. Na pia muhimu watu wawe close na famili zao, watoto zao, waume zao, wake zao. Watu waketi pamoja wazungumze kama kuna shida. Lakini sasa ukienda majumbani, kila mtu mume uko kochi hili na simu, mke uko kule ana chat, kila moja, watu hawazungumzi tena. Hata kuna utafiti umefanywa, wanaona sasa katika watu wanaishi pamoja, lakini wanaketi mpaka wiki 2 hawazungumzi kuhusu zile shida za nyumbani, ile kuzungumza kisasa. Watu wanakwenda mpaka wiki 2, kila mtu yuko kwenye simu. So watu wajirekebishe kwa vitu kama hivi. Na watu pia wawe na hobbies na interest. Nakumbuka tulipokuwa wadogo Mkanyageni, kila Jumapili siku ya kwenda kuvua, jioni kila siku siku ya kwenda kucheza mpira. Lakini sasa vitu hivyo hakuna tena. Watu wako nyumbani tu na masimu na ma TV. Watu wajifunze hizi hobbies, zikipangwa vizuri pia zitasaidia watu kuepukana na stress. Na pia kitu cha mwisho muhimu, watu wache zile tabia mbaya za ambazo zinawasaidia ku deal na stress. Hizi zinaitwa unhealthy stress coping mechanism. Kama watu wengine wingi wakiwa na stress, ndo mtu ataanza kwenda kuvuta bangi, kutumia drugs, kula miraa, ama kuanza kutumia zile dawa za usingizi pia. Ni muhimu watu wawache zile tabia na watu wale vizuri. Chakula pia ni muhimu. Tulisema kwa kuna connection between the brain and the body, connection baina ya bongo na mwili. Ukila vizuri pia itasaidia ku hizi stress kuondoka na kujisikia vizuri. Kwa hivyo namaliza. Asalamu alaikum. Kama kuna swali.
Nasema hivi dokta, ni stress hii. Ile COVID si ileta stress nyingi Kenya nzima hii.
Dunia nzima.
Nitakwambia hapa Kenya sisi manake hayoi. Yaani Sindano, hawa wakwambia usipige, hawa wakwambia sijui ukiweka shilingi itatoka noti, ukiweka noti itakuwa hivi. Imeumiza watu sana. Kama mimi ninapiga zote tatu mpaka ile booster. Ilikuwa iko sawa ama ni stress?
Ya hapa bado uko.
Na zile vaccination kweli zimekuja maswali mingi kuhusu vaccination, eh? Manake watu wasema vipi mtakwenda kupiga sindano dunia nzima na hamujafanya utafiti wa kutosha. Hawaja ile safety profile hawakuifanya vile inavyotakiwana. Sasa ile lazima angelikuwa amefanya ile miaka, si miezi miwili mitatu, sema ino iko safe dunia nzima wadunge.
Alafu doktor, sometimes kama uko ng'ambo vile your stomach kama unataka ku diarrhea vile huwa ni stress ama
Yeah, pia ndo kama nilivyosema 80% ya symptoms zote za wagonjwa zinatokamana na stress, na iko kitu inaitwa stress diarrhea, lakini pia diarrhea inaweza kuletwa na vitu vingine.
suddenly una kitu
Ndo nimesema ile canary na coal mine, kila mtu inakuja kivyake.
Wasema 80% sijui twatumia iPhone, sijui twatumia sana simu. Ina maana sisi tushakuwa addict ama tutakuwa addict ya hizi simu.
Ni zaidi ya addict kusema kweli, manake kwa sasa kila mtu ni simu, na pia zile simu watu, kuna kitu kinaitwa sasa wanafanya utafiti mwingi ni excessive information. Manake kila mtu sasa ako na information nyingi sana. Zamani ilikuwa hatuna, ni kitu kipya ambayo sasa wanafanya utafiti, watakujua ile excessive information italeta madhara au haileti. Sasa bado hatujajua. Na zile iPhone tuona sasa watoto wingi wanavaa miwani, watoto wana kijongo kwa sababu ile position. Na sisi pia ukiangalia zamani watu wakilala mapema, lakini siku hizi kila mtu saa 7, saa 8, kwa sababu zile graphics, zile rangi katika simu zinadanganya bongo lako, inaambia bongo ni mchana lakini ni usiku, ndio unajiona wewe hulali. Maanake simu zina madhara mingi.
Dokta, mara nyingine unaona mtu avuta sigara sana, kwamba bana na stress kweli.
Ndio hivyo kama nilivyosema, hiyo two wrongs don't make a right, sio? Kwa hino kuna baya, huwezi ukaenda ukafanya baya lengine kwa kusema ino baya lengine ndo litafanya iwe sawa sawa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.